Ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia wetu na utopitwa na habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.
Siku ya jana Jumatatu ya tarehe 4 ilikuwa ndio siku ya kuweza kumzika mwanamama Grace Mapunda almaarufu kama Tesa, ambapo alifariki tarehe 2 mwezi huu wa 11, na siku ya jana aliweza kuzikwa na kustiriwa mwili wake. Lakini wanatasnia, lakini wanasanaa wengi mbalimbali waliweza kujitokeza kwenye msiba huo, ikiwemo wanafamilia wa tamthilia ya Huba. Walionyesha majonzi makubwa sana na vilio vilitanda, kwani walionyesha kuumia zaidi sana katika msiba huo wa mwanamama Tesa. Na wasanii wengi mbalimbali wa muziki waliweza kujitokeza kwenye msiba huo, ikiwemo msanii Harmonize. Harmonize aliweza kufika ndani ya msiba huo na watu wengi walionekana kufurahia sana msanii Harmonize baada ya kufika, kwani ni upendo mkubwa ambayo ametokea kuonyesha. Na msanii Harmonize aliweza kupata muda wa kuweza kuongea kidogo machache na aliweza kutoa maneno kadhaa ambayo yalikuwa muhimu sana kwa wasanii wenzake, kwani aliomba ushirikiano, kupendana, lakini na kujitoa katika mambo mbalimbali, ikiwemo kama kipindi hiki cha huzuni, basi tunahitaji kufarijiana kwa wakati huu. Na sasa kubwa zaidi imeweza kuwashangaza sana watu wengi, msanii Diamond Platnumz hajaweza kufika katika msiba wa Grace Mapunda almaarufu kama Tesa. Sasa watu wengi sana wameongea kwenye mitandao ya kijamii na kujiuliza kwa nini msanii Diamond hajaweza kuhudhuria katika msiba wa Tesa. Lakini ikumbukwe sio msiba wa Tesa tu ambaye msanii Diamond Platnumz hajahudhuria, ni misiba mingi ambayo imeweza kutokea 2024, na ni misiba ya watu maarufu, waigizaji, mwingine mtangazaji wake kabisa. Lakini msanii Diamond katika misiba yote hiyo hajaweza kuhudhuria msiba hata mmoja. Wengi tunafahamu mwaka huu tumepata mapigo mengi sana katika tasnia ya uigizaji, ambapo mwanamama Bi Ubwa ambaye alifahamika sana sana katika tamthilia ya Zahanati ya Kijiji alifariki dunia, lakini msanii Diamond Platnumz hakuweza kufika katika msiba ule. Lakini msiba mkubwa pia ambao uliweza kutokea hapa Tanzania na wasanii wengi sana walionyesha ushirikiano mkubwa na kuweza kuhudhuria katika msiba huo, ulikuwa ukiachana na huu wa Grace Mapunda, basi unaweza kusema ni msiba wa mtangazaji Dida Shaibu. Dida alikuwa mtangazaji wa Wasafi FM katika kipindi cha Mashamsham, na bosi wake wa Dida ni msanii Diamond Platnumz. Lakini siku Dida anazikwa, msanii Diamond alikuwa katika show yake Zimbabwe, na alimtuma mwanadada Zuchu aweze kupeleka salamu zake za rambirambi, lakini pia aweze kutoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki. Na watu wengi waliweza kufikiria labda msanii Diamond atakaporudi Tanzania basi ataweza kufika msibani ili kuendelea kutoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki, kwani yeye ndiye bosi ambaye alikuwa ndiye bosi wa Dida Shaibu. Lakini msanii Diamond baada tu ya kufika Tanzania aliendelea na mishe zake kama kawaida na wala hakuweza kabisa kufika katika msiba ule. La maswali mengi sana aliibuka kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya Diamond kuweza kushindwa kufika katika kwa nyumbani kwa Dida, ili mradi tu aonekane na familia kuwa na yeye anaoshirikiana nao. Na watu wengi sana walijiuliza maswali, kwa nini Diamond huwa anajitenga sana katika swala la misiba mbalimbali ambayo imekuwa ikitokea hapa nchini Tanzania. Na baada ya maneno mengi sana hayo kuongewa kwenye mitandao ya kijamii, siku ya leo Diamond Platnumz ameamua kuanika wazi, lakini pia kuwasema wale wote ambao wanamvaa kumsema kuwa yeye hahudhurii misiba. Msanii Diamond amefunguka na kusema kuwa yeye ni msanii wa hapa Tanzania, lakini haimaanishi kila msiba ambao unatokea basi ahudhurie, kwa sababu na yeye ni binadamu, na inapotokea msiba ambao hana ukaribu nao basi haezi kuhudhuria. Na hivyo basi ametoa tamko lake kuwa watu ambao wanamsakama kwenye mitandao ya kijamii na kumwambia kuwa haendi kwenye misiba labda ana mambo ya kishirikina. Lakini pia wengine wamekuwa wakisema Diamond Platnumz ana masharti mengi sana ya Freemason. Nafikiri ushawahi kusikia taarifa hizo au tetesi hizo kuwa msanii Diamond Platnumz kuna uwezekano mkubwa yuko katika chama cha Freemason, na ndiyo maana masharti magumu ambayo amepewa yanamshinda kuweza kushirikiana na wasanii wenzie katika mambo mbalimbali. Msanii Diamond Amekuwa akionekana tu katika shughuli za sherehe, maharusi, lakini hajawahi kabisa kuonekana katika misiba mbalimbali ambayo inatokea katika taifa hili la Tanzania. Sasa msiba huu mkubwa katika tasnia ya uigizaji wa mwanamama Tesa uliweza kuwaliza sana wasanii wengi, na wasanii wengi sana waliweza kujitokeza siku ya jana katika msiba, na msanii Harmonize aliweza kujiwakilisha, lakini pia Mwijaku aliweza kutokea katika msiba ule, na mwanafamilia wa Wasafi aliweza kutokea Juma Lokole ambaye ni mtangazaji wa Wasafi FM, na hakuna mwingine mwanafamilia mwingine wa Wasafi ambaye aliweza kuhudhuria katika msiba ule. Lakini ukiangalia kwa kiasi kikubwa msanii Diamond Platnumz haendi katika misiba mbalimbali, lakini ukiangalia hata wasanii ambao wako katika record label yake pia na wao hawaendi katika misiba mbalimbali. Sasa swala hilo limeweza kutufanya tufikirie ni mambo gani ambayo wasanii wa Wasafi huwa wanakatazwa. Labda usikute msanii Diamond Platnumz anawakataza wasanii wake kwenda hata kwenye misiba, kwa sababu endapo unaposaini mkataba fulani basi kila kitu ambacho utakifanya utahitaji ruhusa ya bosi wako. Ndio maana hatujaweza kuwaona wasanii wa Wasafi katika msiba huo wa mwanamama Grace. Sasa msanii Diamond ameamua kuwalipua wale wote ambao wanamsakama kwenye mitandao ya kijamii, wengine wanamDM kuwa ana roho mbaya. Na siku ya jana msanii Diamond Platnumz alikuwa na show zake ambazo anazifanya huko nje ya nchi. Sasa imeweza kuwashangaza sana watu wengi kuwa Diamond anapata wapi nguvu ya kuendelea kufanya sanaa yake na huku taifa lina msiba mzito kama ule. Mwanamama Tesa ni maarufu sana kwani ametamba kwenye tamthilia mbalimbali, lakini ikiwemo katika tamthilia ya Huba. Tamthilia ya Huba inapatikana katika kingamuzi cha DSTV na watu wengi sana hapa Tanzania wanaifuatilia tamthilia hiyo, kwani ni tamthilia ambayo ni nzuri sana na inawaunganisha wasanii wengi sana wakubwa wakubwa. Sasa mwana kaka Diamond Platnumz alivyoamua kujilipua kwenye mitandao ya kijamii ameweza kuwashangaza sana watu wengi. Comments zimekuwa nyingi sana na kujiuliza Diamond ana roho gani na amewezaje kuweza kuongea kwenye mitandao ya kijamii kuwa msiba haumuhusu, na kama ni mtu wake wa karibu basi angeweza kwenda. Sasa hilo swala limefanya kuwafikirisha mashabiki wote wa mziki ambao wanamsupport Diamond na kuona kuwa Diamond ni mtu ambaye amekuwa na ubaguzi mkubwa sana, yani mpaka msiba uwe wa mtu wake wa karibu ndio ahudhurie, lakini mingine ambayo inatokea katika tasnia kama huu msiba mkubwa wa mwanamama Tesa hawezi kabisa kuhudhuria. Sasa baada ya kuongea na vyombo vya habari kuhusiana na maneno ambayo ameyapata sana mitandaoni ya wasanii wenzake kuweza kumsema, lakini moja kati ya msanii pia ambaye aliweza kuwasema wasanii ambao wanaimba mziki ni mwana tasnia ya uigizaji pia JB. JB amekuwa mwigizaji wa muda mrefu sana. Sasa akasema hichi kifo ni fumbo, na hivyo basi unapomwona mwenzako amepata matatizo kama haya, basi ni vizuri kuungana naye kwa sababu hakuna mtu ambaye anajua kesho yake. Na hivyo basi msanii Diamond amefanya vibaya sana kuweza kuongea maneno machafu na makali kama hayo kwenye mitandao ya kijamii, kwani msiba huu umeweza kuwagusa sana watu wengi, na wengi watakapoiangalia interview hii ambayo Diamond Platnumz ameifanya siku ya leo, basi itawaumiza sana, kwa sababu ule msiba ni msiba ambao uliwaumiza sana wanatasnia ya uigizaji, lakini pia tasnia nzima ya sanaa ya mziki waliweza kuumia sana kwa kile kitendo cha mwanamama Tesa kuweza kututoka duniani. Lakini Diamond yeye hajajali kitu chochote. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini usisahau kusubscribe.